Hongereni kwa hizi hamasa ambazo mnazifanya tangia juzi ambapo mlikuwa mmeanza kule Mbweni. Jana pia tuliona maeneo ya kule Bomba Mbili na leo pia tunashuhudia maeneo haya huku ya Tandika Sokoni Stereo. Hongereni sana.
Asante sana, nadhani kwa jina naitwa Saidi Daudi. Sisi kama Simba Sports Club huwa hatuna dogo kwenye hamasa. Na kwa nini tunakuwa hatuna dogo kwenye hamasa? Kwa sababu nia na makusudio ni Watanzania kwenda kupata wanachokitaka kwa kupitia Simba Sports Club. Kwa niwaambie wana Simba waliokuwa sehemu mbalimbali, hamasa hizi sio kwenda kusherehekea na kucheza, ni kuhakikisha tunauza tiketi kwenda kwa ajili ya kwenda kuipambania Simba siku ya tarehe 27.
Mchango wa tiketi mpaka hivi sasa upoje?
Tiketi zinatoka kwa sababu ya sisi tunauza 5,000 kwa tiketi za mzunguko na 10,000, nadhani 20,000 na 30,000 kwenda mpaka 250,000. Lengo na makusudio ni kwamba jinsi tunavyowatembelea wana Simba kwenye sehemu mbalimbali na shughuli mbalimbali za masokoni na sehemu mbalimbali za matawi, ni lengo kuhakikisha kuwasogezea huduma ya tiketi pale popote walipo. Kwa niwaambie wana Simba, hata kama ulipo huko, nenda NBC na kadi yako, kata tiketi. Tunahakikisha siku hiyo uwanjani ni kushangilia na watu kujaa kwa wingi.
T-shirt zimeisha na dhumuni yetu ni kwamba mujaze uwanja ili mradi tuhakikishe kwamba nyekundu na nyeupe zikitawala uwanjani. Je, kwa huu mwenendo ambapo umeisha tutarajie kuona nini t-shirt ambazo zikiweza kufanya katika zile za ligi?
Yaani tiketi kuisha, nadhani ni kwamba ni sisi wenyewe wana Simba kwenda kununua. Tunaona wingi wa jezi zilizokuja, t-shirt za jezi za kimataifa.
T-shirt ya jezi.
Naamini kwamba jezi za kimataifa sio kuisha, ni jezi ilikuja kwa wastani na wana Simba wamezigombania na bado zipo, lakini kwa mara ya kwanza nashuhudia jezi ya Simba unaipata kwa thamani kubwa sana, kwa sababu ya mapenzi makubwa na jezi. Kama ingekuwa ni jezi mtu anayo, watu tuna jezi nyekundu za Simba, tuna jezi za mwaka huu, lakini bado tunahitaji kiu ya kuendelea kununua jezi za kimataifa. Ninaamini kwamba sasa wana Simba tumepata elimu kuhusiana na jezi, na wewe uliokuwepo huko, jezi baada ya mechi hii zitakuwa kwa wingi kuanzia baada ya mechi ya Jumatano. Njoo ununue jezi yako kimataifa. Mechi bado ni 4, zipo 3 za ugenini, zipo 3 za nyumbani. Kwa hiyo hii ndio ya kwanza, bado 2. Kwa hiyo una haki ya kununua jezi muda wote.
Mechi ya kwanza ya kimataifa ni nyumbani dhidi ya FC Bravos katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 27. Maandalizi ya kikosi chako unavyoyaona na timu yako kwa ujumla unaonaje?
Tunaenda kushinda game. Tuna kikosi bora, tuna hamasa bora, tuna msemaji bora, tuna benchi ya ufundi bora na tuna confidence iliyokuwa bora. Mechi 5 ugenini, no goli. Uwanja wa Taifa, no goli, tunawatandika goli za kutosha.
Mwenendo unaenda nao kidogo mnawatisha majirani na watu wengine pinzani ambao mnakabiliana katika ligi. Je, tutegemee kuwaona kule kileleni kwa muda mrefu ama kuna namna kushuka muda wote?
Simba amekaa kileleni sio kwa kizembe, na Simba kukaa pale sio sisi tu, hata Queens wako juu pale. Tunaamini kwamba kwa wastani mkubwa Simba tunakwenda kushinda mechi zote za ligi na hatuwezi kupoteza kwa sababu tumejipanga na tuna uhakika wa 100% kupata alama 3 kila mechi ambayo tunacheza mkoani au nyumbani. Kwa zote tunaenda kupata alama 3 kwa wastani wa kikosi tulichokuwa nacho kwa msimu huu. Ni kikosi bora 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 na kikosi bora zaidi.
Wengi wanategemea sana kumuona Jesse Mikwala pamoja na Mutale ambapo kidogo walikuwa na majeruhi, lakini wengi wanategemea kuona kwamba japo kulikuwa kuna majeruhi, je, kuna namna yote ambayo kukosekana kwa wachezaji ama kutakuwa kuna kuyumbayumba kwa kikosi katika hiyo mechi ya FC Bravos?
Kwa mimi kama mwenyekiti wa tawi nasema kwamba ni mchezaji mmoja tu ndo majeruhi, ni Yusuf Kagoma, lakini wachezaji wote wako fit, ni benchi la ufundi na mwalimu, nani aanze nani asubiri. Lakini sisi kama Simba, yeyote atakayeanza lazima tumshangilie na tumpongeze mwalimu kwa kupanga kikosi ambacho atakachoona mazoezini kimempa nini.
Mwenendo wa kocha Fadlu Davids, una la kusema juu yake?
Na
Mwenendo wa kocha Fadlu Davids, lolote la kusema juu yake?
Loja, mimi naamini kwamba ni mwalimu bora na anaweza kupanga kikosi ambacho kilichokuwa bora. Ni sisi washabiki na Watanzania kwa ujumla ni kuamini makocha wanaokuja jinsi gani wanatumia elimu zao kusoma na kuja hapa Tanzania. Tunaamini wana uwezo mkubwa. Nini kinakuwa kina miss ni kupata matokeo mabovu. Lakini kwa Simba msimu huu tumevumilia mechi zaidi ya ngapi tunapoteza za zidi ya mtani, lakini bado tunajipanga na tunaendelea kuhakikisha tunapata ushindi kwa mechi zingine.
Mtani naye kaanzisha hamasa. Kwako wewe unamuonaje mtani wako?
Ajifunze. Anatakiwa ajifunze sana. Tunaona tu Simba. Yaani Simba kwanza hata makampuni mengi leo tunaona kampuni ya Gypsum hapa tunayo kwa ajili ya kuja kushindikiza hamasa. Wewe wenyewe kwenye kampuni yao ipi ambao wanaweza wakaenda kuunga hamasa yao, kwa sababu haitambuliki, haifahamiki.